Hapa tupo katika daraja hili la Ngano ambalo linaunganisha kijiji cha Igula pamoja na Ngano. Daraja hili lilikuja kujengwa baada ya kuona adha kubwa ambayo wanapata wananchi wa Ngano pamoja na Igula, hususan katika mawasiliano, katika kufika mawasiliano ya kiafya, kwa maana huduma ya afya inapatikana katika kijiji kubwa zaidi. Wananchi hawa baada ya kujenga daraja hili, nini ambacho wameweza kunufaika? Moja, wananchi wengi wa upande wa Igula wao wanalima upande huu wa pili ambao wa kijiji cha Ngano ambako ndio kuna mashamba mengi. Hivyo ilikuwa kuto kuwepo kwa daraja hili iliwaletea adha kubwa kuweza kupitisha mazao yao kutoka shambani. Lakini nje ya hiyo, barabara hii pia inaunganisha na wilaya ya Kilolo, kwa maana watu wakitoka upande wa Nyang'oro pamoja na hapa Igula wanaweza kuvuka na kwenda wilaya ya Kilolo. Pia kuna minada mikubwa ambayo inafanyika katika vijiji hivi na vijiji vya jirani. Kwa hiyo wale watu wote ambao wanaenda kufanya biashara katika vijiji hivyo wanatumia daraja hili, sasa litawawezesha kupita kwa unafuu na kuweza kufanya shughuli zao za biashara bila changamoto yoyote. Lakini kubwa zaidi ambacho kidogo linafurahisha, daraja hili lina mita 34. Daraja hili ni jambo la furaha zaidi la mawe, tumeweza kulijenga kwa kutumia milioni 225.
Watu wa mashamba ya ng'ambo huko walikuwa wanazunguka mpaka Ivangwa, kijiji cha mbele kule ndio kuna daraja, ndio wanaenda kuvuka kule, ndio wanarudi majumbani na wana watoto migongoni, tena ni usiku. Lakini baada ya kuweka daraja, mimi naona yani ni msaada mkubwa sana tumeingia. Unaona kama ni kidogo, lakini unafika katikati maji yamejiongeza, basi kuna wengine wamepoteza maisha kabisa kwa ajili ya korongo hili. Lakini mimi nashukuru serikali kwa sababu imetusaidia sana. Na kingine kwamba walivyoanza kutengeneza hii daraja, vijana wetu wamepata ajira, wamepata hela, wameenda milimani, wamekusanya mawe, wamepata hela kwa kweli. Nashukuru sana, imewasaidia.
Kwa kweli changamoto ambayo tulikuwa tunapata kutokana na hili korongo, asilimia kubwa maji, asilimia kubwa huwa yamepoteza watu kwa ajili ya kujaribu labda tuvuke kwenda mashambani. Kweli watu wengi wamekwenda na maji. Halafu pili, tunashindwa kwa ajili ya biashara kutoka kijiji cha pili au kijiji cha tatu. Ni kweli inakuwaga ni changamoto kwa ajili ya korongo hili. Tunashukuru serikali ilivyotufikiria mpaka sasa imetujengea hivi, tunasema Mungu abariki serikali. Mpaka saizi hapa tunaona uhuru, kwa sababu hivi sasa hivi hakuna habari ya kusema hebu saidia pale kusukuma pikipiki, kwa sababu hata pikipiki tu hapa imepakia labda miwa, kuleta nyanya, lazima mtu aje huku, wanapigiwa simu watu ili wasukume. Lakini sasa hivi wanapita tu moja kwa moja na kuja kutupatia huduma mitaani.